A political note is where we begin, and NASA presidential candidate Raila Odinga now claims that the ongoing standard gauge railway project was and has since rather been converted into a personal affair rather than a government project. He was speaking at a NASA rally in Naivasha's Kamere grounds, and Raila questioned why the SGR route was changed from the original plan. Here's Victor Gala with more details on that.
Raila Odinga raised queries over the route that the standard gauge railway will pass through, claiming that the parcel of land belongs to a high-profile politician from the Jubilee Party. The former Prime Minister noted that the original SGR route was from Mombasa to Nairobi and then direct to Kisumu. Raila questioned the rationale to construct the dry port in Naivasha, noting that the lakeside town did not have even an airport.
Hapa Naivasha hailetwi atisaidie watu wa Naivasha, naletwa kwa shamba ya watu binafsi. Si unajua hiyo ni hiyo shamba? Unajua ni hiyo shamba? Hiyo ni shamba ya Uhuru, si ndio? Ndio sababu hiyo SGR inaletwa hapa. Hiyo SGR ilikuwa itoke Mombasa, ingie Nairobi, iende Kisumu, iende Kampala mpaka Kigali na Bujumbura. Wanaleta hapa Naivasha. Inatakikana pale ambayo hiyo naenda inakuwa iko port, yani bandari, iko international airport, alafu iko na ardhi. Hapa Naivasha hakuna international airport, hakuna bandari. Analeta tu kujifaidisha yeye mwenyewe.
Wapi kelele ya chungwa? Wapi kelele?
Raila, who was speaking at Kamere grounds in Naivasha, revisited the issue of compensation for the internally displaced persons who were affected by the post-election violence in 2008 that left over 50 people dead in Naivasha. He says that all the victims of the post-election violence had been compensated, but those from Naivasha had been ignored.
Hapa Naivasha kuna integrated IDPs 5,000 ambayo bado hawajapata chochote. Wengine walipewa 10,000 peke yake, lakini wengine walikuwa wanapewa 400,000, tena wanapewa ardhi. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Hiyo kama sio ubaguzi, sijui ubaguzi ni nini. Mwaka jana wanajubilee walitangaza ati mambo ya IDPs imekwisha, ati file ya IDP wamefunga kwa sababu wamemaliza kutoa ridhaa kwa kila mtu. Sasa juzi Kenya ilishangaa kuona kama Uhuru naenda Kisii, anasema anajua bado kuna IDPs hapo Kisii, anapeana pesa.
Unajua wakati Uhuru na Ruto wanasema ati sisi ama Raila alikuwa kwa serikali hakufanya chochote. Sijui kwa nini Uhuru anasahau yeye alikuwa waziri wa fedha kwa serikali ya Kibaki. Ruto anasahau alikuwa waziri kwa serikali ya Kibaki na mambo ya mahindi ikaenda vibaya.
Tarehe 8 mwezi wa 8 ni kuonana na Uhuru mundu kumundu. Mundu mukuwe tayari, Kenya iko tayari. Tupeleke Uhuru na Ruto nyumbani.
The NASA brigade further lashed out at flower farms for having poor working conditions, as well as cautioning them against laying off workers without any proper structures. The NASA leaders also accused the government of letting Kenyans suffer due to high cost of living while those in power turned a blind eye. Victor Gale, KTN News, Naivasha, Nakuru County.